Ubaya mkuu, ubaya mkubwa. Kwa hiyo katika somo letu leo, uzinzi kosa kuu, pia ukipenda unaweza kusema uzinzi ni ubaya mkubwa. Nataka usome katika Mwanzo 39 mstari wa 9 hadi wa 10. Na nafikiri nikiwa na utulivu huu itanisaidia kubalance muda wangu na itanisaidia wewe kunielewa. Mwanzo 39 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Utaona uzinzi unatajwa kama ubaya mkubwa. Ubaya mkubwa. Mmefika ndugu zangu? Mmefika Mwanzo 39. Haya, nisomee mstari wa 9 hadi wa 10. Tusome vizuri ndugu zangu. Ehe, Yusufu huyo. Wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umkewe. Ikawaje? Nifanyeje ubaya huu mkubwa? Umesikia maneno hayo? Nifanyeje ubaya huu mkubwa na kumkosea nani? Uzinzi ni ubaya mkubwa. Uzinzi ni kosa kuu. Hizi ni moja kati ya message ambazo dunia imeacha kuzizungumzia. Na nafikiri hata baadaye tukipandisha inaweza kuwa dunia nzima peke yetu tumeongelea darasa hilo. Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 4, Yesu Kristo alizungumza maneno mazito sana ambayo yalitakiwa kupata uangalifu sana. Kwa nini Yesu Kristo alizungumza maneno hayo? Hebu angalia Mathayo sura ya 16 mstari wa 4. Tayari? Haya. Mathayo 16 mstari wa ngapi jamani? Wa 4. Hebu nisomee. Naam. Naam. Kizazi kibaya cha nini? Cha zinaa kinataka nini? Alafu maandiko yanasemaje? Wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Naam. Akawaacha akaenda zake. Kizazi kibaya cha nini? Huo ndio utambulisho wa kizazi chetu. Kizazi kibaya cha zinaa. Maana yake ni kwamba kizazi hiki kitajihusisha na zinaa kwa namna ya kutisha. Kwa hiyo wewe unajua ni kizazi kitakachokuwa kinafanya kosa kuu. Ni kizazi kitakachokuwa kinafanya ubaya mkubwa. Kwa hiyo ni kizazi hatari. Na utaweza kuona hata waimbaji wa nyimbo zinazopendwa katika nchi yetu ni wazinzi tu, na wanaimba nyimbo hizo za zinaa tu.
Wao wanasema wanaimba mapenzi, lakini wao wenyewe tunajua historia zao. Wametembea na msichana yule na yule na yule na yule na yule, alafu wanatengeneza nyimbo za mapenzi. Hiyo nyimbo ni ya mapenzi ama hiyo ni nyimbo ya zinaa? Ni mzinzi mmoja maalum anatengeneza nyimbo za zinaa na zinapendwa. Na hata Wakristo saa nyingine wanasikiliza hizo nyimbo za hao wazinzi. Kizazi hiki kimekuwa affected na zinaa. Zinaa ni dhambi nzito inayochukiza mbele za Mungu na yenye madhara makubwa ya kiroho na ya kimwili. Zinaa ni dhambi nzito inayochukiza mbele za Mungu na yenye madhara makubwa ya kiroho na ya kimwili. Tangu mwanzoni kabisa, uzinzi limekuwa ni kosa kuu linaloambatana na adhabu kali. Tangu mwanzo uzinzi limekuwa ni kosa kuu linaloambatana na adhabu kali. Na nataka tusome maandiko. Watu katika kizazi chetu wanajitahidi sana kuhalalisha zinaa kuwa sehemu ya mtindo wa kawaida wa maisha, bila kukumbuka kwamba zinaa ni kosa kuu. Ndio utasikia wanatumia maneno mepesi ili kuonyesha zinaa haina madhara. Atakuwa anakuambia yule ni mtu wangu, yule ni mtu wangu. Hamjasikia maneno hayo? Yule ni mtu wangu, mimi niko na mtu wangu. Lakini maneno hayo yanaambatanisha taarifa ya kwamba yeye ni mtu mzinzi ama yeye ni mtu muasherati. Ila sasa kupoza maneno, asema yule ni mtu wangu ama yule ni boyfriend wangu. Maneno kama marahisi namna hiyo. Yule ni girlfriend wangu, yule ni rafiki yangu. Wanaficha zinaa, badala ya kunyoosha tu maneno, yule ni mzinzi mwenzangu, yule ni muasherati mwenzangu. Hayo ndio maneno yanatakiwa kutumika. Ila sasa kulingana na kizazi hiki ambacho kimekuwa affected na zinaa, kinajaribu kuificha zinaa kwa maneno mazuri bila kukumbuka kwamba zinaa ni ubaya mkubwa. Mtu yoyote anayejihusisha na zinaa awe anajua waziwazi anafanya ubaya mkubwa mbele za Mungu. Piga Bwana makofi ya shangwe. Na zinaa ina madhara makubwa sana. Na tangu zamani Mungu hajawahi kuwaacha wazinzi bila kuwapa adhabu kali. Angalia Mwanzo, nataka tusome maandiko uone kumbe uzinzi tangu zamani uliambatana na adhabu kali. Kwa nini unaambatana na adhabu kali? Kwa sababu ni ubaya mkubwa, kwa sababu ni kosa kuu. Huwezi kufanya kosa kuu ukaepuka adhabu inayohusika.
Mwanzo 38 mstari wa 24. Nataka tusome wote vizuri. Nitajitahidi kadri neema ya Mungu itakavyokuwa juu yangu kubalance muda. Twende, lakini nataka nikupitishe katika maandiko haya. Nataka nimueleweshe mtu juu ya ubaya wa uzinzi, juu ya ubaya wa uasherati. Mwanzo 38 mstari wa 24. Tumefika ndugu zangu. Haya, naogopa kusoma mimi Biblia, utasema yangu, nataka usome yako ili uone ni Biblia yako uliyoishikilia. Soma maandiko hayo, soma vizuri. Ndiyo. Na Yuda akafanyaje? Akapewa habari ya kwamba na mkewe nani? Mkewe nani? Mkwewe Tamari, si ndio? Amefanya nini mkwewe Tamari? Amefanya nini? Uzinifu. Ikawaje? Naam. Naye ana nini? Namna hiyo. Sio mimba ya baraka. Naye ana mimba ya haramu. Mimba yoyote inayopatikana kutokana na uzinzi ni ya haramu. Ni maneno yangu mimi. Kama mimba ni ya haramu, maana yake mtoto ni haramu. Nataka mjue hicho kitu na muweze kujua watoto tunavyowaletea nyakati ngumu tunapochukua mimba za haramu. Kwa sababu mimba haiwezi kuwa haramu mtoto akawa halali. Na unaanza kuelewa, ndio maana unashangaa watoto wanakuwa na maisha magumu kwa sababu hawajawahi kuwa wa halali. Nataka tusome andiko. Mimba ya haramu adhabu yake ni nini? Someni hapa. Naam. Yuda akasema, na mtoeni ateketezwe. Manake mtoeni auawe. Sasa hii story mnaielewa, hii story. Hii story nzito kidogo. Huyu mwenye mimba ya haramu ilipokuwa imejulikana kwa mkwewe, mkwewe akatoa maongozi kama ilivyo desturi kwa watu wanaofanya zinaa, wanaofanya uzinzi, wanastahili kuuawa. Ndio uelewe uzinzi ni kosa kuu ambalo linakufanya ustahili kuuawa. Sasa Yuda kabla hawajampiga Tamari, Yuda mwenye mzinzi. Mnajua story ya Yuda eh? Alienda huko na kondoo wake, akaona kuna kahaba amejitanda vizuri, amekaa katika mlango. Yuda naye ni mzinzi sugu. Yuda akajua huyu kahaba amekaa tu hapa, naweza nikamtumia na nikaenda zangu. Alipomtumia yule kahaba, yule kahaba akamwambia, naomba uniachie pete yako.
Uniachie na bakola yako, ili in case of anything, basi kunaweza kuwa na mazingira ya kuweka vitu mezani. Na kwa sababu Yuda naye ni mzinzi, akatembea na mke wa mwanae na akamtia mimba. Ndiyo hiyo mimba ya haramu. Kwa hiyo walipotaka kumpiga Tamari kwa mawe ama Tamari ateketezwe, na kwa sababu kulikuwa kuna maswali, mimba hii ni ya nani? Tamari hakuwa na maneno mengi. Tamari akasema, ninatoa vitu hapa ndugu zangu wazee wa Israeli, kabla mjaniteketeza, naomba hivi vitu mvitambue ni vya nani. Tamari akaweka vitu mezani. Wazee walivyoviangalia hivi wakagundua ni vitu vya mkwewe. Na Tamari akasema, mimba hii inatokana na mtu mwenye vitu hivi. Yuda mwenyewe akapoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema huyu mwanamke ana haki kuliko mie. Jamani, haleluya. Adhabu ilikuwa ateketezwe. Soma andiko jingine. Ayubu sura ya 31 mstari wa 9 hadi wa 10. Ayubu 31 mstari wa 9 hadi wa 10. Nataka mfungue maandiko haya. Tumefika jamani? Ayubu ni nyuma ya Zaburi. Tumefika? Mimi nataka leo msome wenyewe maandiko haya. Twende. Ayubu 31 mstari wa 9 hadi wa 11. Twende. Na kama nini? Kama moyo wangu umeshawishiwa kwa mwanamke, nami nikaotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na afanye nini? Asage kwa mwingine. Na ngoja usikie maneno mazito hayo. Sheria, ukiwa mzinzi, ni mwanaume we mzinzi, wewe unashawishika na wake za watu na unapenda kufanya uzinzi na wake za watu, wewe unajua maandiko yanaongea waziwazi, kutakuwa na uhalali pia, wanaume wengine watazini na mkeo, na wewe ukae kimya. Umesikia maneno haya? Kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu hicho ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Na unasikia maneno magumu hayo. Anasema kama nimeshawishika na mwanamke ambaye ni mke wa mtu, basi na mke wangu naye watu washawishike naye na wao wazini naye. Alafu haijaisha. Unasemaje mstari? Na umesikia maneno hayo? Uzinzi ni kosa kuu. Kwa hiyo huwezi kufanya kosa kuu la uzinzi, la zinaa, ukawa salama. You pay for it, utalipa. Na utalipia adhabu na utalipia matokeo. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10.
Tumefika ndugu zangu? Yaani haya maandiko nataka tuyasome tupate picha nzuri ili tujiepushe na zinaa, tujiepushe na uzinzi. Mambo ya Lawi 20:10. Nani amefika? Tusome twende. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Na mtu mume azinie na mwanamke azinie, watafanya nini? Pigeni kelele. Watafanya nini? Watafanya nini? Hakika, wala sio kubahatisha, wazinzi wanastahili kuuawa. Si ndio maana hakika watauawa, eh? Unaweza kuelewa adhabu ya mzinzi ni kifo. Hayo ni maneno yangu. Ni maneno yangu ndugu zangu hayo? Hapana, hayo ni maneno hai ya Bwana. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 5. 17:5. Uzinzi mahali popote haujawahi kumwacha mzinzi salama, na wala hautamuacha mzinzi salama. Wengi wa wazinzi wana ujasiri kwa sababu wanafanya uzinzi kwa kujificha, hakuna anayewaona. Lakini nataka nikwambie, wako watu wanaowaona wazinzi wale, na akiwemo mzinzi mwenyewe husika anajiona. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 5. Tumefika? Hebu soma hapo mtumishi. Ehe. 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 Alilofanya jambo hilo ovu, mtu mume na mtu mke watolewe nje waliofanya jambo lile ovu. Ehe. Eh? Hivi kanuni ukawapige kwa mawe wafe. Jaribu kuwaza. Ingekuwa leo katika nchi ya Tanzania, wangapi wangekuwa hai? Jaribu kuwaza. Maana Tanzania zinaa ndio inapewa umaarufu. Ukienda kuangalia magazeti, sijui yanaitwa ndio vyombo vya habari, habari zinazouza ni habari za zinaa. Mheshimiwa fulani anatoka na fulani, mheshimiwa fulani anatoka na Mr. Tanzania, Miss Tanzania fulani. Yaani ndio ajenda ya mbele. Hamjawahi kuona magazeti hayo? Fulani ameachana na fulani, anamchukua fulani. Yaani una maneno hayo. Maneno hayo wanaipamba zinaa. Fulani ameachana na fulani, au unasikia fulani kamwagana na fulani, safari hii fulani anatoka na fulani. Huwezi kusikia maneno hayo ukajua yana madhara ndani yake, kwa sababu wameyapamba. Natoka na fulani, anatoka na fulani. Umeona bwana, fulani amemchukua fulani. Kumbe maneno yote hayo ni machafu, yanaelekea kwenye kosa kuu. Watu wengi wa Tanzania wana tabia za Kiingereza. Wakitawaliwa watu wanakuwa affected. Waingereza wanapenda sana usengenyaji. Waingereza ni wambea. Sijui kama mnajua hicho kitu. Na ndio maana wao hata kwenye habari zao, yani wanatangaza habari zao katika vyombo vikubwa na wanaandika masengenyo, gossip, usengenyaji, kwa habari za usengenyaji. Na Watanzania nao wametengeneza hadi vipindi vinaitwa kipindi cha umbea, kinaenda kuchokonoa mahusiano ya zinaa yawekwe public mbele za watu, na watu wanaangalia hivi. Uongo.
Watu wana, yani vituko kama hivyo ndio vinapata viewers hivi. Watu wanapitia pale, fulani kamwacha fulani, kamchukua fulani, fulani amemchukua mke wa mwanamke huyu na ameamua kuachana na mwanamke huyu, anamchukua mwanae. Yaani dhambi za zamani hizo unapigwa unakufa, leo ndio zinatambaa katika vyombo vya habari, na watu wazinzi hawa wanakuwa maarufu kwa sababu ni kizazi cha zinaa. Piga kelele, ni kizazi cha zinaa. Sema kwa nguvu. Ndiyo. Kulingana na waandishi wa historia Wayahudi walimwadhibu mzinzi kwa kumvua nguo na kumuweka karibu sawa na uchi. Walimvua nguo mzinzi na kumweka karibu na uchi, kisha walimfunga mikono. Mzinzi anafungwa mikono kwa nyuma kwa kamba na kumtupa chini kutoka katika jukwaa la urefu wa futi 12. Hii adhabu ingerudi, watu wengi sana wangefariki. Mzinzi anafungwa mikono namna hii, anavuliwa nguo almost uchi, anapandishwa katika jukwaa la futi 12, kisha wanamtupa chini, halafu wanampiga kwa mawe makubwa, sio madogo madogo, wanapigwa kwa mawe makubwa kifuani mpaka anakufa. Kama ni mwanamke mzinzi, mawe hayo yalilengwa kwenye matiti yake. Sio mawe madogo madogo, mawe makubwa yalilengwa kwenye matiti yake. Alipigwa na mawe kwenye matiti yake baada ya kutupwa kutoka kwenye jukwaa la mita 12 ama futi 12 mpaka akafa. Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 6 mstari wa 32 hadi 33. Na hata akisamehewa dhambi, fedheha yake haifutiki. Mzinzi anaweza kutubu, lakini fedheha ya zinaa haifutiki. Mungu atusaidie tuepukane na uzinzi. Nisikie amina. Hata leo uasherati na uzinzi haupaswi kutajwa kwenye maisha ya Ukristo. Ndiyo. Eti leo kuna watumishi wanajiita wa Mungu, lakini wanafanya zinaa na washirika wao, na washirika wanajua eti mchungaji anatoka na mshirika wake fulani, na wao wako kwenye hiyo kanisa. Unasikia mchungaji wetu kadogodogo, bwana mchungaji wetu bado hajapona hii na yeye eti yuko kanisani, na yeye hatapona. Mchungaji anayekula kondoo, kondoo hawatapona, na yeye hatapona.
Mnanipata? Maandiko yanasema mzinzi hana akili nzuri, mzinzi ni chizi. Anafanya jambo la kuhatarisha nafsi yake. Unajua Biblia inasema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima na kupata hasara ya nafsi yake? Alright? Uelewe nafsi ya mtu ilivyo na thamani kuliko dunia nzima. Sasa mzinzi anafanya kosa kuu la kuitia nafsi yake upotevuni kwa sababu ya tukio la dakika chache tu. Bwana tusaidie sana. Ndugu zangu, kama wewe ni Mkristo, unasema mimi nimeokolewa kweli, zinaa, uasherati haupaswi kutajwa kwako kamwe. Jamani, haleluya. Ukienda katika vyombo vya habari, watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, unasikia kaacha mwanamke huyu, unasikia kaoa mwanamke huyu, kamzalisha huyu, kaoa huyu. Hii. Na yeye anasema yeye naye ni mtumishi wa Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu wa hivyo. Hakuna mtumishi wa Mungu wa hivyo. Unasikia mtumishi fulani wa neno la Bwana anatembea na mwimbaji wa nyimbo za Injili msichana fulani. Hapo hakuna cha utumishi wa Mungu. Ndugu zangu, dhambi ya zinaa ni tatizo kubwa la jamii. Watu hata macho yao wakitembea mtaani ni macho ya zinaa, mazungumzo yao ni mazungumzo ya zinaa. Hata mkisikiza vipindi vya redio vile vya usiku, mnavijua vile vya usiku. Kuna vipindi vya redio wanaita love story vya usiku, eh? Watu wanasikiliza hadi wanalala, eti wanasikiliza mtu na mpenzi wake anasimulia jinsi alivyoachana na mpenzi wake. Zinaa anasikiliza. Na hawavikosi hivyo vipindi. Unaona kawasha ka redio namna hii, anasikiliza leo wanamhoji nani? Katika wanawake wote aliozini nao, nani anamkumbuka zaidi? Yaani hivyo vipindi hivyo. Kwa sababu zinaa imeshafika mbali. Mnaelewa? Watu wanataka kuihalalisha kila mahali. Lazima sisi Wakristo, kama kweli ni Wakristo, lazima zinaa tuishinde na tukae mbali nayo. Sasa najua duniani hii ndio injili ngumu sasa. Kwa sababu kweli inakuweka kuwa huru, kweli inakufanya kuwa huru. Nyinyi hapa leo mna uzoefu wa kutosha juu ya taarifa hizi ninazosema, mnazijua. Kizazi cha zinaa, piga kelele, kizazi cha zinaa ni kizazi kibaya. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Unajua haipendezi, haitakiwi kuwa namna hiyo, lakini kulingana na zinaa watu wameenda mbali mpaka hawaoni tatizo. Hawaoni tatizo. Wanaona ni sawa tu. Na nasema mchungaji kazaa na mke wa fulani eti. Kabisa. Kwanza hutakiwi kuita mchungaji. Hakuna mchungaji anayezaa na mke wa mtu. Hakuna mchungaji wa hivyo. Ukiona mtumishi anazaa na mke wa mtu, ujue kwanza huyo sio mtumishi. Huyo anatakiwa kuitwa tu jina lake maalumu, mzinzi sugu. Usitumie jina la mtumishi kwa mtu mzinzi. Mtu mzinzi hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Nisikie amina. Nisikie tena amina. Hii ndio injili ngumu sasa. Anatuchafua. Zamani mtumishi wa Mungu akiwa anazungumza na muumini mke wa mtu, watu wote wanaheshimu kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni baba yake anazungumza na mwanae. Uongo. Watu hawana mashaka. Mtoto wa kike akikimbilia nyumbani kwa mchungaji, wazazi tena hawana pressure. Wanajua atakuwa salama, ataenda shule, atakula vizuri na atamtumikia Mungu. Hawana pressure. Lakini kutokana na kizazi hiki cha zinaa, Siku hizi ukiona mchungaji anaongea na mkeo, inabidi usimame na kutoa macho na kuuliza wanaongea nini. Uongo kweli? Umeona dunia ilipofika? Kwa sababu isije kuwa mchungaji huyu anaongea mambo yasiyofaa na mke wa mtu. Na kizazi hiki siku hizi kinajaribu pia kuhalalisha kitu kama hicho. Kinataka kuhalalisha kwamba kitu kama hicho sio tatizo. Maadamu mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu, hakuna tatizo katika zinaa anayofanya. Sisi tunataka nguvu zake. Zinaa inaambukiza. Ukiwekewa mkono na mtu mzinzi, hata kama hujawahi kuwaza, roho ya mzinzi inaingia kwako na wewe unaanza kusumbuliwa na zinaa. Ndio maana tunawaambia kila siku, usipende kuwekewa mikono na watumishi usiojua maisha yao. Watakuingizia roho chafu za zinaa. Wazinzi ni wengi kuliko wasafi. Sisikii amina. Nasema sisikii amina. Kanisa limepata matatizo. Unasikia ati leo kiongozi fulani wa kanisa amefumaniwa. Unasikia leo